Hii ni MTV Online inayokutangazia toka mjini Butembo, mashariki mwa Kongo. Butembo ni eneo la Uswahili kukiwa wafanyabiashara na wakulima. Leo ni tarehe 5 Novemba 2025. Jina langu ni Abel Tsongo. Taarifa kuu siku ya leo ni wakazi wa mji wa Butembo kuomba usalama kuimarishwa.
Na tunaendelea kuita wakubwa waweze kuona nini watafanya mu cadre ya kusécuriser wakaaji.
Na mapigano makali yaendelea kushuhudiwa huko Kivu Kusini kati ya M23 na Wazalendo.
Mapambano yamerejea katika wazalendo wa jemadari Kakobanya Justin na Kalambi contre hao wa M23.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, ni hayo kwa siku ya leo. Karibuni. Shirika la kiraia katika eneo la Bulengera mjini Butembo laomba vyombo vya usalama kuwajibika na kuwapa wakazi usalama. John Kameta amesema hayo Jumatano 5 Novemba baada ya mkazi mmoja kuuawa na kuporwa risasi na watu wenye silaha ambao hadi sasa hawajulikani.
Jana mardi 4 novembre 2025 mapande ya 19h30 minute, mabandia waliweza kupiga un certain Eloge wa Bwenda kunako cellule Buhumbi, quartier de l'Évêché, commune Bulengera. Walipompiga masasi waliweza kuenda na moto yake marque bodaboda, na ni kitu ambayo inatushangaza sana paske kusema mabandia wanapiga mtu masasi mapande ya ma 19h30 inaacha watu wengi wanajiswali, wale ambao wanapasha kutuchunga walikuwa wapi? Namna gani mabandia waliweza kuzunguruka mpaka kiwango wanapiga masasi na wanabeba moto, hakuna hata ule ambaye aliweza kusaidia kusudi waweze kuwa arrêtés. Ni kitu ambayo tunashutumu sana sisi kama shirika la raia, na tunaendelea kuita wakubwa waweze kuona nini watafanya mu cadre ya kusécuriser wakaaji. Kwa hiyo tunaomba ile ambayo tunataya enquête waweze kufanya marecherches ni watu gani ambao waliweza kufanya hiyo crime, na une fois wanawatia mkono waweze kuwapeleka kunako mahakama. Vile tunaita wakubwa waweze kufanya contrôle ya masilaha ambazo nawezekana zinazunguruka librement kunako communauté, na watu hawajui ni nani anakuwa na silaha, ni nani hana silaha. Et pour cela tunawaza kama il faut contrôle sérieux inaweza kufanyika kusudi kama kunapasha kuwa mtu ambaye anakuwa na silaha aweze kukamatwa na ma service de sécurité. Mais aussi tunaita service ya renseignement kuweza kufanya vraiment filature ya mzuri kusudi wale ambao wana insécuriser mugine waweze kunaswa. Kwa mwisho tunaita population kuendelea kucollaborer na waongozi, surtout kudénoncer mouvement suspect, wale ambao tunawazia tunaona wanakuwa suspect, ni ya muhimu kuweza kuambia wakubwa kusudi waweze kuwanasa mbele ya wakati.
Bulengera ni eneo kubwa miongoni mwa wilaya zinazounganisha mji wa Butembo, lakini ikiwa eneo ambalo hushuhudia ukosefu wa usalama ukitekelezwa na watu wenye silaha na majambazi wanaowatisha wakazi ambao wengi ni wafanyabiashara na wengine wakulima. Mji wa Butembo kwa sasa una idadi kubwa ya watu wanaokimbia mji wilaya vijijini mbalimbali ukitokana na vita vya M23 na wengine kukimbia mashambulizi ya ADF Beni na Lubero. Tukitoka Butembo tunakwenda Beni, hasa mjini Oicha ambako bado mashirika ya kiraia yaendelea kushuhudia mgomo wakiomba viongozi wa kijeshi kama wa mji kubadilishwa, kwani wameshindwa kulinda usalama wa raia na kushindwa kupokea malalamiko ya wananchi. Adalbert Kiyenge ni mkaaji wa Kivu Kaskazini akiwa Kinshasa kwa sasa.
Kule ku Nord Kivu kufanya mgomo kutofanya kazi ni ndoto tu. Mimi nawaza wakamate msimamo kwanza, kuanza kufanya kilio ya wale watu wenye wiko na uawa na ADF, kwa sababu tumepitisha miaka mingi Oicha, Beni, Nord Kivu yote ilikuwa katika insécurité totale. Kwa hiyo raia kufanya mgomo tu ya kusema hawatafanya kazi ni kuchoka bure. Wao wangekamata mgomo ya kusema tunafanya kilio kubwa, kwa sababu wanaua wandugu wetu, wanakufa bure bila kufanya kitu, na serikali iko naona vile. Hiyo ndio mgomo wangeweza kufanya, lakini kusema raia watu wabadilishe, hata wabadilishe ule mwenye iko pale, wanatia mwingine, mambo itaendelea tu kwa vile insécurité haiko ndio suluhisho hiyo.
Kilio maana yake nini?
Sababu gani wanasema kila siku tunalalamika, wanaua watu, ADF naua watu, wamefika milioni ya watu imekuwa mingi, lakini sisi hatujui kulia watu wetu, hatujui kulia. Unaona Rwanda wamefanya kilio, wanafanya kilio hata juma mbili bila kazi, iko nalia watu wao walikufa katika genocide, na sisi tunaweza kufanya même chose na itakuwa na maana mbele ya dunia mzima na mbele ya serikali.
Lakini pengine unadhani suluhisho nini? Kwa sababu Sasa hivi kuna UPDF, kuna jeshi la Kongo, kuna MONUSCO.
Wakati wanaanza kupatia wa majeshi soda ndio aongoze, anakuwa gavana, anaanza kugusa franga, wanatia ile etat de siege. Hiyo inaweza kuwa chanzo, kwa sababu hawezi kuitika kuacha uongozi. Kila mara ukasikia wakati wanasema banaleve etat de siege, ndio mauaji inakuwa mingi sana, wanaachilia. Ile ni chanzo moya, kwa sababu majeshi wenye wamegusa franga wanakuwa hatari sana na wanakuwa suspect sana. Ya pili ni kwamba unaona wakati kakao inakomaa huko njo kila siku, kwa sababu imekuwa kama biashara. Wakati kakao inakomaa njo kila mara unasikia wanaoa watu, kwa sababu wavune kakao, mivuno ya watu wa kule Beni na Nord Kivu yote ni kama sawa. Hiyo ndio ni machanzo ile, na tumekuwa pisi na wa aventurier mingi, wa affairiste mingi katika jeshi, na tunawaza kama jeshi ya nje nyingine ya nje kama vile MONUSCO na UPDF ndio takiwa kumaliza shida zetu. Haiwezekani. Shida zetu tunapaswa kuzimaliza sisi wenyewe. Ingeomba jeshi anabaki jeshi, anapiganisha au adui, na serikali inakuwa serikali ya nguvu, serikali yenye inatoka ndani ya corruption, ndani ya ubaguzi, serikali yenye kujua kama inapaswa kuproteger nchi nzima. Hiyo ndio tunaweza kufanya huko Beni.
Tukibaki nchini DRC ni kwamba mvua kali bado yaendelea kusababisha maafa makubwa hasa mjini Kinshasa.
Unajua Kinshasa iko kubwa sana. Sasa yenye mimi nimeona ni hapa ku centre ville, ku parlement na mumu quartier Lingwala na pengine. Unajua wanaanja makazi ya kukarabati mabarabara akia wamalize. Kwa hiyo mifereji yote inafungana, njia haziko, maaveni na ni hiyo tu kufanya vitu na muzaa muzaa mingi yenye wanafanya nayo. Wamekarabati manjia yote wanaanza kuikarabati aki hapendi kumaliza, na mvua wakati inanyesha inabeba, inakosa nafasi ya kupita, maji inakosa nafasi ya kupita, mifereji yote imefungwa. Na ingine kimoja wakinua hapa ni watu wa uchafu sana, wanatupa uchafu yao yote mubarabara yote, wanatupa fasi yote. Hatuka ni watu wa uchafu sana, sio watu wa usafi. Na wanangoya kama ni vitu wa public, leta peke yake kufanya, wao wenyewe hawawezi kufanya hiyo mambo kujitosha uchafu. Hii ndio wanafanya, ndio chanzo kubwa ya hiyo mvua kunyesha hapa Kinshasa na maji inakuwa mingi. Unajua watu wengi wanapofika hapa Kinshasa wanasahau mambo mingi, wanasahau kwenye wametoka, na inakuwa kama tu ni mambo ya muzaa, iko naongoza kama vile muzaa. Mimi nawaza kama wanaanza kazi ya kukarabati barabara wamalize na watie mambo ya mifereji, kwa sababu Kinshasa ni mji iko inajengewa kumutanga, watie mifereji wakarabati mzuri, na hiyo itasaidia maji sikue. Lakini tunaishi sasa, mvula ikanyesha kama uko fasi fulani unabaki pale, utaweza lala tena pale juu ya mvula tu, fasi yote hakuna fasi kwa épargner. Hii yenye ilikuwa ni ku Palais du Peuple, wewe kulijionea kwa ma réseaux sociaux hizo wanaonesha Palais du Peuple fasi kwenye kuwa wasirimu sana, ndio kuna yala mai mingi vile ni kusema kama mifereji yote imefungwa na watu hakuna fasi ya kufanya, hawana nafasi ya kupita, inakuwa magumu sana.
Sababu lakini ni nini? Ni maji yanatoka kwenye mto Kongo kuja mjini ama ni nini?
Ni mvula tu, maji ya mvula ya wakati inanyesha inakutana buchafu iko mingi, ma mifereji imefungwa na wanaanja makazi ya kukarabati barabara hawamalize, wanafanya yote. Hiyo ndio chanzo kubwa yenye inaacha maji inakuwa mingi.
Kinshasa ambako serikali imeweka ama mpya kwa watu wanaotumia usafiri wa anga na kuongeza dola 30 kwa mjibu wa Radio Okapi, ikiwa ni redio ya Umoja wa Mataifa.
Bwana journalist, mimi nawaza kwamba serikali yetu saa moja moja watu wenye kuiongoza hawajui mambo yetu tunafanya, na inaonekana kwamba Rais Tshisekedi iko yeye mwenyewe mambo iko napitikana, raia iko kwanza na probleme ya social, maisha inakuwa magumu, na iko nasema wanaita wa investisseur, watu wakie kuinvestir mkongo. Hii namna ya kuongeza ile tax ni namna ya kufukuza watu wasiingie katika Kongo, kwa sababu hii ni tracasserie, iko kunyanyasa. Mimi atoka mimi nashauria huyu waziri mwenye amefanya hiyo tax ashanje hayo mbio mbio sana, kwa sababu haiwezekani mtu kuenda Kongo kutoka Kongo iko problem. Unajua kutoka hapa kufika Dubai aller retour analipa $300. Sasa shie biko bei iko kali sana, tena wanaongeza franga mingi. Atuka mie sikubali, na mimi naza raia wana lazima kuleta kimya, kuleta sécurité na kurésoudre maproblème ya masomo, na kama vile rais alisema kuwatunza wa mama wenye mimba kwa bure, hiyo ndio wajioccupe nayo na waturudishe kwa manyumba yetu, kama vile tuko wakimbizi hapa. Wao wanatia tax, wanashindwa kutupokea kama sisi wakimbizi. Sasa hii makuta wataitia watu watafanya nini? Mimi nawaza tuka ningeomba raia wote wa Kongo wasimame na wakatae kulipa hiyo tax.
Lakini hiyo kodi inaongezeka vile kwa zile nyingine za Go Pass.
Sinjo ile unaona sasa kuvoyager mkongo inakuwa kama problème sasa. Go pass ayo peke pro yenyewe problème yote inakuwa problème. Hapa niko natafuta passport yangu kuipata problème, wanafanya vitu yote inakuwa magumu, na japo tuko tunataka kusema tutoke ndani ya hii hali tuingie ndani ya nchi yenye kukua kuongozwa katika usawa, katika haki na Vinginevyo mimi naweza na ni taxe yenyewe wabunge wangekataa, kama wanaweza kuipeleka kwenye bunge, wabunge wetu wangekataa kama kweli ni watetezi wa raia.
Unadhani kipi kinaweza kufanyika?
Tuna watu waende kuonesha wabunge watie ile question, waite ule ministre kubunge ku parlement aseme wabunge wakataa hiyo taxe na waseme hawaikatae katika Jamhuri ya Kongo kwa sababu ni taxe ya mpya haikupita kwenye bunge.
Ada mpya ya dola za Umarekani 30 inaongezwa kwenye Go Pass. Kila shirika la ndege linalofanya kazi nchini DRC sasa litalazimika kukusanya dola 30 kutoka kwa abiria kwenye safari za kimataifa. Haya yamebainishwa katika mkataba wa ushirikiano uliotiwa saini na serikali ya Kongo na kampuni ya Marekani ya Securiport LLC ambayo ina taaluma katika kupata miundombinu ya usafiri katika nchi kadhaa za Afrika. Taarifa hizo zilithibitishwa na vyanzo vya ndani ambavyo vilibainisha kuwa kiasi hiki tayari kilijumuishwa katika tiliki za ndege siku za nyuma na kusimamiwa na kurugenzi kuu ya uhamiaji. Kifedha, asilimia 15 ya fedha zitakazokusanywa zitaenda kwa jimbo la Kongo, wakati asilimia 85 itagawiwa kwa mashirika ya kibinafsi kulingana na Wizara ya Mambo ya Ndani. Mkoani Kivu Kusini, mapigano makali bado yaendelea kushuhudiwa kati ya Twirwaneho M23 na wapiganaji wa Zalendo. Austere Malivika amezungumza naye Aimable Nabulizi kutoka makundi Wazalendo kwenye milima ya Kivu Kusini mashariki mwa Kongo.
Hali ya huku Kivu Kusini ni tangu hapo jana asubuhi mapema kabisa ndio mapambano yamerejea katika wazalendo wa jemadari Kakobanya Justin na Kalambi contre au wa M23 wakichanga na Red Tabara na FNL Zabampema wote pamoja na Twirwaneho waishafanya coalition Minembwe, ndio wanaanza pambana wapige Kakobanya pale ku Point Zero kusudi wapate njia ya kushuka Fizi Baraka juu baencercle bafunge vile ya Uvira na teritwari yote ya Fizi. Hapo kabisa mapambano yameshinda jana mpaka busiku walikuwa wakipambana.
Tunazungumza hali kwa jumla ikoje?
Antuka wanakabiliana leo asubuhi mpaka sasa wanakabiliana, biko natupiana moja kwa moja na wakishitaki eti jeshi la Burundi ndoze linasuteni linaungwa mkono wa VDP donc wazalendo na FARDC, na eti wamewafungia njia huko Mikarati na imekuwa imebakia njia moja tu juu ya kuleta chakula nini huko Minembwe, lakini sisi tumepatia condition moya wala shurti moya: Minembwe watoshe M23 inapatikana pale, watoshe Red Tabara iko pale, watoshe wale wa FNL za Mapemba wiko pale. Hiyo wakishawatosha hapo, antuka amani itakuwa na njia zitafungulika, zitakuwa wazi, watapata chakula kila kitu chochote, sababu wao ndio wamefukuza serikali ya Kongo pale Minembwe na wanapashwa irudia ile biko napenda wapambane wapige Kakobanya pale Kukwenzero, ni kutaka wafungule njia kwa kingufu, na sisi hatupendi wafungule njia kwa kingufu. Wakifungula ile manjia, manake adui atakuwa akiingia bololea na ingia na waalimante analeta maminisio. Leo kabisa wanapambana wanatupiana moja kwa moja na weko uso ni sawa vile paka na nyao.
Nyinyi mmefungia watu wa kabila la Wanyamulenge bara njia ili wasipate chakula.
Ndugu mtangazaji, hiyo ni uongo, hiyo ni masemi ya Moise Nyarugabo. Iko nasema eti tumewafungia njia, si wanaishi, wiko na kula, wiko na tuzwa, wiko na kila kitu chochote Minembwe, biko na maavyo zao, ziko na baalimante, biko na manjia zao. Mwenye anafungiwa njia, ndugu mtangazaji, eski anaweza ishi, anaweza sema, anaweza andamana saa vile jana Mikengo Minembwe waliandamana, wamama waliandamana eti Warundi wanafungia njia. Ile ni uongo, wao peke ndio wamejifungia njia kwa kufukuza serikali. Wamesema eti Minembwe haiko tena nchini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ndio maana wamefukuza serikali pale. Bulelo na kuambia mtangazaji, hakuna hata service moja ya leta ya Kongo yenye iko natumika Mikenge na Minembwe, isipokuwa service za M23, za Red Tabara, za FNL za Bampema na za Twirwaneho, ndio wenye iko pale. Wenyewe wamefukuza serikali eti wenyewe wanajiweza, na sisi tumewapatia ile shurti, nimetoka kuambia watoshe Red Tabara pale, watoshe FNL pale, watoshe M23 pale, serikali itaingia na kila kitu kitakuwa wazi, lakini hakuna mwenye amefungia njia kabisa. Ndugu mtangazaji, si uliona biko na Wakongomani Minembwe, kuko Bamushi, kuko Bafuliru, kuko Banyindu, usalama abo peke ndio walijima usalama. Unaweza fukuza serikali eti tutapata usalama? Na huko katika nchi ya Kongo utapata usalama gani? Kabisa wao peke ndio wamejima usalama.
Tunarudi hadi Qatar huko Doha ambako DRC na Qatar wazungumzia swala la usalama mashariki mwa Kongo. Tukiendelea Kukaa Doha, Qatar, Rais Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo alipokewa Jumanane na Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, amiri wa Qatar. Viongozi hao wawili walijadili ziara ijayo ya Amir wa Qatar mjini Kinshasa na 80 na thamini ya mchakato mbalimbali ya amani inayoendelea. Mkutano kuu kati ya Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani na Rais Tshisekedi ulitoa fursa ya kuimarisha uhusiano wa pande mbili kati ya nchi zao. DRC na Qatar zitadumisha uhusiano bora wa ushirikiano kati ya nyanza za kidiplomasia, kisiasa na kiuchumi na hivyo kuchangia maendeleo ya watu wao. Taarifa zetu zahitimishwa huko Tanzania ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameapishwa Bwana Hamza Saidi Johari kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Hii imefanyika kwenye hafla fupi iliyofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma tarehe 5 Novemba 2025 baada ya Rais Samia Suluhu kuapishwa kama rais mpya wa Tanzania baada ya kupata ushindi wa uchaguzi Oktoba 29, uchaguzi uliofuatia mchakato na kusababisha vifo pamoja na majeruhi, lakini kwa sasa hali ikiwa imerudi tulivu na kazi zote kuendelea kama kawaida, usalama ukiwa umedhibitiwa. Ni hayo kwa siku ya leo. Niite Abel Tsongo kutoka jijini Butembo. Asante kwa wote walioshirikiana nasi kwa ajili ya kukusanya taarifa hii. Hadi wakati mwingine, kwaherini.